So guys, welcome back again to this beautiful channel. So guys, video yetu ya leo it's about Dem wa Facebook and Obinna. So guys, kumekuwa na maswali mingi kutoka the time Dem wa Facebook ali reveal pregnancy yake. Kumekuwa na maswali mingi sana cause all along watu wamekuwa wakisema that ile ball ni ya Obinna, sijui nini nini, na mkaona Obinna akikuja congratulate Dem, akamcongratulate pale after ame announce that she's pregnant and yeah, kila mtu akafurahia. Yani Obinna ameishi kuambiwa yeye ndo baba twins, yes, sijui nini no, mambo mingi sana. Akuja akatufanyia gender reveal tukapata ni girls. Watu wakasema Obinna ndio anakuanga tuna mayai ya wasichana au watoto ni wake. Obinna hakuongea, hakuna mtu alikuwa anaongea vibaya, like hata mtu akicomment hakuna like kutusiwa wewe sijui nini, watu wanatulia. Dem wa Facebook akuja akapata watoto. Akakuja akapata wale watoto, watu wakaanza kusema huyo ni Obinna, ni wake, ni wake. Imagine watu wanakuanga comfortable. Unajua watu wanajiuliza ni kwa nini like Obinna is very comfortable, Dem wa Facebook is very comfortable, watu wakisema sema watoto ni wa Obinna, kwani aoni anadharau, like ati aoni like watu wana disrespect the husband, like the real mzee wake? Hivyo ndo watu wanamuuliza, but hii swali hakuna mtu amejibu. But today wacheni tuchambue na nyinyi. Kitu ya kwanza tunaangalia kwenye unaona fans wanashinda kusema hey, watoto ni wa Obinna sijui nini. Mtu hata akicomment akuangi na ile uoga ya ati atakuja atusiwe, cause all along wanajua kwenye Obinna na Dem wa Facebook wametoana. So hiyo time ya kuja kutusi mtu juu ama comment kitu itatoka wapi? Hapana. In fact watu wanakuanga pale chini wana celebrate like wako happy. Na reason number one is to people wanna feel like that much comfortability, like hata wakicomment hakuna mtu atakuja watusi ama waambia delete that comment ama wapate comment yao imefutwa ama nini. Kitu ya kwanza ni ile bond Dem wa Facebook and Obinna walitengeneza pale ile wakati walikuwa wanafanya kazi pamoja. Kutoka pale ndio fans walianza kuwapenda, so anything that they do lazima mafans wakuwe pale, lazima mafans wachangie and yeah, so hawafeelingi woga yoyote wakicomment, huh? Ile bond tu walitengenezanga tu wakiwa wawili that time ndio saa hii ina work, na ndio maana mnaona hata Obinna akienda kwa interviews akiulizwa kuhusu progress yake and anafeelaje kumhusu and all that, anasema that anapenda tu vile anajitumanga, like she's at working and that is what he loves about her, eh? Unaona bado ile love iko bado. Obinna tunasemanga Obinna na Dem wa Facebook forever, na yenyewe hii forever imefanya kazi cause kama ingekuwa ile mi nasemanga ingekuwa ile real relationship. Unajua relationship ya Obinna na Dem wa Facebook ilianza kwa kazi na wakachukuana like kama ma siblings. Unajua hapa kama hamwezi ishi kama ma siblings hamwezi survive. Obinna na Dem wa Facebook wanaishi kama sister na brother. Huyu akiwin lazima huyu amcelebrate, huyu akiwin lazima wamcelebrate, eh? Hiyo ndio kitu ina happening. Sasa hata hao watu walifanyanga wale watu walikuwa, by the way, ukiangalia numbers ya haters wa Obinna na Dem wa Facebook walipungua. Mnakumbuka last year vile Dem wa Facebook alikuwa anatusiwa mpaka wanamwambia ende azae. Kumbe hata hiyo time wanamwambia ende azae, yeye bado alikuwa analea ball. Eh? Unakumbuka vile alikuwa anatusiwa akiambiwa vile uwe na Obinna mwendani, but who is God? Mungu alikuja tu akambless na huyo mtoto mnashinda kumwambia apate, akampea wawili. Ma haters wakanyamaza. Sasa ukijaribu kuangalia by the way, like haters wamepungua na sidhani kama wako ni wawili watatu na hawawezi ongea, wamejificha cause wako na aibu, wameaibika. Sasa wanashindwa, sasa tutasema nini? Tutajitokeza sisi wawili tuseme nini? Hmm? Wameshashindwa. Na yenyewe ile wimbo ya Obinna alisema ati vita zime nini, ilikuwa inasemaje? Hiyo wimbo zimeshindwa, ama wameshinda, wameshinda vita. Yes, walikuwa wamepigwa mawe vibaya sana, And another thing guys, kitu inafanyanga fans like wakwe comfortable wakicomment huku akisema vile Obinna ndio baba twins, and yet tunajua that of course twins wako na baba yao. Ni vile unaona Obinna na Dem wa Facebook like katikati ya kuna ile respect. Hakuna mtu ashai disrespect mwingine hata siku moja. Ile like respect iko. Na ukiangalia age ya Obinna na Dem wa Facebook kidogo, unaona kuna gap hapo, but Obinna hajai dharau Dem wa Facebook ati juu ni kuwa yeye ni mdogo, ama Dem wa Facebook akadharau Obinna juu ati oh wewe nini. Ile heshima imedumishwa. Nazo hata fans wanajuanga wakicomment ule hata kasirika, Obinna hata kasirika ama Dem wa Facebook akuja akasirike. Ah ah. Hmm? Hiyo ndio kitu unafanya fans wako comfortable. Unajua kuna kitu fans wanaweza kuja wa comment waanze kuwapiganisha. Eh, nyi wenyewe mwanze kufight mkiwa wawili. Hmm? Mwanze kusikia wewe ni nini hizo fans na wamepost huko sijui nini nini, hey hii oh. Na waweze kuja kuongea kwa hii ni kitu wanajua. Like hii ni kitu wanajua. Na hadi wa leo that's why mnaona hata fans bado wanahitaji kitu. Obinna na Dem wa Facebook wafanye like wakuja na show yao ingine after ile ingine ilishanga, so wanatakanga wakuje, but I hope tuwaombee tu, tuwaombee tu matwins wakuwa wakubwa, na najua watu watarudi, watakuja na comeback. Hmm? Wale walikuwa wanasema hey, hawa watu watakuja kusaulika. Jamani, hadi wa leo bado watu imagine wanaongelelea ngao watu, imagine wanaongelelea hadi wa leo, hakuna hapo kusaulika na hawatawahi saulika. We kama unangoja ati Dem wa Facebook kuja usaulike, Obinna kuja saulike, The more mnaendelea kusema watasaulika, the more watu wanaendelea kuwa na through that ni kuendelea, hiyo ni support by the way, tunakuanga tunawapea. The more unaendelea kuongelelea ati Obinna leo, Dem wa Facebook today, lazima na mtu akienda kusearch pale Obinna, lazima Dem wa Facebook atakuwa pale. Yani this watu wanapendwa jamani, watu wanapendwa, yeah. So the love iko and yeah, that's all, that's all, that's all. Kitu sasa tunangoja ni tuone Lola ameenda kutembelea wale watoto na najua lakini guys, nasemanga sometimes si lazima watu ati watu rekodi yetu kuja kutupostia watuonyeshe yeye tulienda tukafanya. Wanaweza enda hata behind the camera, waende wafike wafanye kitu wanafanya na warudi. Si lazima siku hizi by the way, sio lazima ati wakuja tuambie tulienda tukatembelea fulani ama fulani. Wanaweza enda tu hivyo cause kuna watu wengi wanashinda kuuliza kwa nini watoto wa Obinna hawaendi kutembelea Dem wa Facebook na vile wanampenda. Ya tunajua wanampenda but si lazima wa record. Na niliwaambia that hao celebrities wanatuleteanga zile vitu wanataka sisi wenyewe tuone, zenye hawataki tuone hatuwezi ona. So yeah, hivyo ndo maneno iko. Me, let me know what you think down there in the comment section. Mniambie pale ni pia mtupe nipeni another reason as to why fans will feel comfortable wakiambianga Obinna ati wewe ndo baba twins, and yet mnajua that baba twins ako na baba twins hayuko Kenya, ako huko majuu, eh? No? No? Wenye mlikuwa mnasema ati oh, mtafanya hata baba ya twins aanze kufeel vibaya. Ah ah. Hata yeye anajua hizi vitu zote anajua, na amekuwa kwa maisha ya Dem wa Facebook, hata labda hata akiwork na Obinna, so hizi ni vitu anajua, hizi ni vitu ameelezewa. Nanga ati oh, so hawezi sikia vibaya. So guys, that is it for this video. Wacha tupatane kwa the next video. Make sure you share, like, comment and tap for more videos. Bye bye. Turus. Tupatane kwa the next video.